MBTV, dira ya maisha yako.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huu ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ikiwa tunaendelea na mada ya tauba, lakini tuko katika kipengele vitu ambavyo kwamba vinakuwa ni vikwazo ama ni vizuizi au pia vinamfanyia mtu mwenye madhambi kuwa mzito wa kutubia. Jana tukataja vitu viwili, gani na gani? Jana tumetaja vitu viwili, ni gani na gani?
Kurogosha dhambi na achukua mfano kwa wale wars waonge kale tafadhali.
Ya kwanza sema kudogosha dhambi, ya pili kujipima na waliokuzidi.
Ngogosha
Hii ya kwanza kidogo ibadilishe sentence yake, si kudogosha. Badilisha kidogo. Naam,
Kuangalia udogo wa dhambi na kutoangalia ukubwa wa mkosea.
kuangalia udogo wa dhambi na kutomwangalia mkubwa anayemkosea. Ya pili umesema ni kujipima na wale waliokuzidi kwa madhambi. Barakallahu fik. Jambo la tatu ambalo kwamba linamfanya mtu awe mzito wa kuweza kutubia ni kuweza kujiwekea muda. Hiyo akili ndiyo wamekosea, lakini wasema ngojea nikizeeka nitabadilika. Hiyo akili ndiyo wamekosea, lakini wasema ikifika Ramadhani nitaomba msamaha. Hiyo akili ndiyo amekosea, lakini asema ikifika Idi inshallah nitaanza. Hiyo ajipangia muda, baada ya kuwa muda ambao kwamba haujaufikia sio wako, na muda ambao kwamba uko nao sahihi ndio unaweza kuutumia. Wakati ni muda au ni kitu chenye thamani, na thamani ya wakati Allah kamtunuku kila mmoja katika viumbe wake. Tofauti na dhahabu na mali ina thamani, lakini kuna baadhi ya watu wamepewa, kuna wengine hawajapewa. Lakini wakati ina thamani kushinda hivyo vyote, na Allah hakuchagua kumpatia, bali kila mmoja akapewa. Na kuonesha kwamba wakati una thamani kushinda vyote hivyo. Masikitiko ni kuwa mtu akipoteza mali yake au mali yake ikasambaratika, anapatwa na huzuni sana. Lakini umri ambao kwamba hauwezi rudi nyuma, tunauchezea wala hatuhuzuniki.
Tunausambaratisha wala hatuhuzuniki. Ikiwa una tatizo linahitajia hela, kuna njia nyingi ya wewe kusaidika upate hela. Lakini ikiwa una tatizo linahitajia wakati na umri, ni njia ipi utakayoitumia ili ule wakati ulioupoteza upate tena upya? Kuna njia. Mtu anaweza kukopesha hela, lakini je, kuna mtu anaweza kukuongezea umri? Harun al-Rashid siku moja anatembea kwenda ziara makaburini, akakutana na mtu ambaye kwamba anaitwa Bahlul. Watu wanadhania ni mwendawazimu. Harun al-Rashid akamwambia Bahlul, wewe ni mwendawazimu, kila wakati uko makaburini tu. Bahlul akamjibu Harun al-Rashid, kiongozi wa Kiislamu, akamwambia kiuhalisia wewe ndo mwendawazimu hata kuniliko mimi. Akamuuliza, kwa nini uniita mimi mwendawazimu? Akamwambia, liannaka banaita alqusur wa nasita alqubur, kwa sababu wewe umejenga makasri na ukasahau kujenga kaburi utakaloishi peke yako. Haya maneno yakamwathiri sana Harun al-Rashid. Kisha Harun al-Rashid akamwambia Bahlul, niambie kitu unachotaka nikufanyie. Akamwambia, mimi nahitaji mambo matatu tu. Nahitaji mambo mangapi? Mambo matatu, kama nitayakumbuka yote. Asema jambo la kwanza, naomba uniongezee umri. Akamwambia, mimi siwezi kujiongezea, nitakuongezea wewe. Jambo la pili, naomba mziwe malakul maut akitaka kunitoa roho asinitoe. Akasema mimi siwezi, kwa nafsi yangu nitaweza kwako. Jambo la tatu, naomba Mungu akinihukumia kuingia motoni, wewe nitetee niingizwe peponi. Akasema mimi siwezi. Akasema kwa hiyo usilaghaike na ufalme wako, sote ni mafakiri mbele ya Mola wetu. Yeye Allah peke yake ndo anaweza kukuongezea umri, anaweza kumzuia malakul maut asikuchukue roho, anaweza kukuingiza peponi. Yeye ndio yuko na uwezo wa yote hayo. Kwa hiyo usilaghaike na ufalme wako, sote mbele ya Mola wetu ni mafukara. Sasa kitu kikubwa kinachowafanya wengi wasitubie ni pale shetani anapowalaghai kuwaonesha kwamba bado wako na muda. Ule muda Allah amekupatia ni kwa rehema yake, anaweza kukuangamiza pindi tu unapomwasi. Ndo Allah akasema, yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika ala Allahi biaziz. Akitaka Allah atawasambaratisheni awaangamizeni nyote, kisha alete viumbe wengine wapya. Lakini kwa rehema yake kubwa kwetu sisi, anatuona tunafunga milango kumwasi yeye, lakini yeye hatufungii milango yake tukakosa oxygen ya kupumua. Waonaje pale unapofunga mlango mwasi Mola wako, na Mola wako afunge ile oxygen unayoipumua usiipate? Ama hilo ni zito kwa Allah, si ni lepesi. Lakini pamoja na kuwa yajua mja wangu huyo ni asi, bado yukurehemu kwa kuachia muda ili urudi nyuma unyenyekee na umwombe msamaha, na bado yukurehemu kwa kukupatia energy, kukupatia oxygen. Ndo maana unapata ladha ya wewe kumwasi. Kwa hiyo kamwe usiseme kwamba mimi bado niko na umri, mimi bado niko na wakati, mimi bado niko na muda, nitatubia. Pale unapojua moja kwa moja umeshakosea, ikiwa unapata utamu kwa kumwasi Allah, fahamu utapata utamu maradufu kwa kurudi kwa Allah.
Unafahamiana? Ikiwa unapata utamu kwa kumaasi Allah, fahamu utapata utamu maradufu kwa kurudi kwa Allah. Sasa usilaghaike nimepata muda. Allah sema innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Wanafanya haraka kutubia kwa sababu wajua muda huu niliokuwa nao nisipofaidika nao, huo muda mwingine sijui kama nitaupata ili nifaidike nao. Kwa hiyo muda ni kitu cha thamani, Allah amekutunuku. Hauna nafasi wewe kusema kitu hichi nitakihifadhi baadaye nifaidike nacho. Ni ima ufaidike nacho ama ukiache kipotee. Kwa hiyo usije ukapatwa na mtihani aina mbili. Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala anasema, ya ibna Adam ittaqillaha la tajtami alayka khaslatani sakratul mauti wa hasratul fauti. Ewe binadamu, mche Allah, usipatwe na mambo mawili mazito. Jambo la kwanza, usije ukapatwa na uchungu wa kifo. Jambo la pili, usije ukapatwa na uchungu wa majuto kwa kukosa kujiandaa na hicho kifo. Umekosaje kujiandaa? Umekosa kuutumia muda kwa kurudi kwa Allah, umwombe msamaha kwa madhambi uliokuwa nayo. Kwa hiyo wewe faidika na muda uliopewa. Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ta'ala anasema, ya ibn Adam al-lailu wan-naharu ya'malani fika fa'mal fihima. Ewe binadamu, usiku na mchana unakufanyia kazi wewe, na wewe tumia usiku na mchana kujifanyia kazi kwa kujikurubisha kwa Mola wako. Al-lailu wan-nahar yuqarribani kulla ba'id wa yubliyani kulla jadid wa ya'tiyani bikulli wa'din wa wa'id. Usiku na mchana unakukurubishia yale yote ambayo kwamba yako mbali. Wazee wetu walivyokuwa vijana walisema bado tuna muda, lakini walipozeeka walijua kweli walichezea muda. Pamoja. Siku zote ukianza kusoma darasa la kwanza unaona kumaliza darasa la mwisho ni mbali, lakini baada ya kuwa ushamaliza utasema miaka 20 nyuma ndo nimemaliza. Imepitaje hiyo miaka 20? Ndo wakasema kullu ma huwa atin fa huwa qarib, chochote ambacho kwamba kinakuja basi fahamu kiko karibu, kiko mbali. Sasa ima wewe utangulie muda wako ama muda ukutangulie wewe. Sio aibu mtu kuingia duniani hali ya kuwa hajajiandaa, lakini ni hatari kubwa mtu kuingia kaburini hali ya kuwa hajajiandaa. Umepewa muda wa kujiandaa ukazembea, na baadaye majuto itampata aliyezembea. Kwa hiyo usiku na mchana unakuwekea karibu kilichokuwa mbali. Aliyokuwa kijana akisema baba, kupitia usiku na mchana atakuja yeye aitwe baba na awe babu. Hii ni kupitia usiku na mchana. Kupitia usiku na mchana kilichokuwa kipya kinabadilika, kinakuwa second hand. Si ndio? Ndio hata leo ukienda kununua nguo kule unaambiwa hili ni toleo la mwaka jana, sasa hii kuna toleo lipya. Hii yote imeletwa nini? Usiku na mchana. Kupitia usiku na mchana, yale mazuri ulioahidiwa kwa kufanya mazuri utayapata, na yale mabaya ulioahidiwa kwa kufanya mabaya utayapata. Sasa wewe usione kwamba uko na muda, baada ya kuwa ushakiri kwamba mimi nimekosea, kimbilia, rudi uombe msamaha, na usidhanie bado uko na muda. Kuna kijana mmoja ilikuwa anauza barafu, Ili kutawala nyoyo za watu na barafu zake zinunuliwe, ilikuwa akisema irhamu man yadhubu ra'su malihi, mhurumieni yule ambao kwamba inayayuka rasilimali yake. Mhurumieni yule ambao kwamba inayayuka rasilimali yake. Barafu ikishayayuka inanunuliwa tena, inakuwa ni barafu ama ni juisi. Basi watu wakimhurumia wananunua haraka. Lakini subhanallah, mtu anaweza muhurumia muuza barafu isije ikayayuka rasilimali yake, lakini aweze jihurumia yeye ambao kwamba kila siku inayayuka rasilimali yake ambao kwamba ni umri. Innama anta ayyamun fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'du, wewe ni masiku, ikimalizika siku kuna kiasi fulani cha wewe kimepungua katika maisha yako. Kwa hiyo nitumieni huu muda. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ma nadimtu ala shay'in kanadmi min yawmin gharabat fihi shamsu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Sijawahi jutia kama kujutia siku ambayo kwamba jua lake limezama, umri wangu umepungua na haijazidi amali yangu nzuri. Kuna watu ambao kwamba umri wao unapungua na amali zao nzuri hazizidi, na kuna watu ambao kwamba umri wao wapungua na amali zao nzuri zinazidi, na kuna watu ambao kwamba umri wao wapungua na amali zao mbovu zinazidi. Je, sisi tuko katika aina ipi katika hizi aina nne, aina tatu? Nakasa fihi ajali walam yazid fihi amali, imepungua umri wangu na amali yangu haijazidi. Namaliza na hesabu hii, nadhani hapa kuna wasomi. Hebu tupigeni hii hesabu alafu baadaye tujitathmini. Watu wengi hawatekelezi ibada, na wachache tuliopata taufiki ya kutekeleza ibada tutekeleza ibada za lazima, zile zisizokuwa na ulazima huwa tunaziwacha, si ni kweli? Na sisi zile bonus tunaopewa na mitandao, zile ofa tunazopewa na mitandao huwa tunazikimbilia, ziko na faida na sisi, ingawaje ofa tunazopewa na Allah tunaziona maadamu si lazima waziacha, ndio. Sasa tuchukulie tu ibada ya swala tano, alafu tutafute jambo lingine, tutafute tu jambo la kulala ili tuone tumezembea ama tujazembea. Swala tano iwe wewe waziswali kila siku kwa wakati wake, unatumia muda kiasi gani? Sheikh Imam, swala tano mtu akiswali kila siku peke yake anatumia muda kiasi gani?
C R C
Dakika ngapi? Ha?
R C
Dakika 50.
S C
Ha? 30. Tuchukulie kila swala umetumia dakika 10. Kwa swala tano dakika ngapi hizo?
Mrs.
Basi tuongeze engeze kidogo zile adhkari, ongeza zingine ya 10. Ngapi hizo? 60, ndio? 60 bi maana jisaa
Moja.
Ukipiga mahesabu kwa mwezi mzima umeswali masaa mangapi? Utapata masaa mangapi? 30, ndio? Ikiwa kwa siku jisaji moja ndio watumia kwa swala tano, kwa mwezi mzima itakuwa masaa mangapi? 30. Ukipiga mahesabu mwezi mzima umeswali siku ngapi? Utapata umeswali siku moja na robo. Siku moja na robo. Siku moja masaa 24. Robo masaa 6. Sawa? Kwa hiyo kwa mwezi mzima unaswali siku moja na robo. Hii siku moja na robo kwa mwezi mzima ipige kwa miezi 12. Siku moja na robo kwa miezi 12 mwaka mzima, huo umeswali siku 15 peke yake.
Kwa mwaka mzima unaswali siku ngapi? 15. Yani nusu mwezi ndo mwaka mzima umefanyaje? Umeswali. Tumefahamiana hapo? Haya, tuachane na hiyo ibada ya swala, tuje sasa, wachane na ibada zingine za haram haram au mambo mengine ya haram, tuje sasa kwa kulala tu. Watu wengi wanalala masaa mangapi? Wengi wanalala masaa 8, si ndio? Katika siku nzima kuna masaa mangapi? 24. Ukitoa masaa 8 kwa 24, umetoa kiasi gani cha siku? 1/3 inaitwa athad, si ndio? Thuluthi, si ndio? Masaa 24 ukitoa masaa 8 kwa siku nzima inakuwa umelala thuluthi moja ya siku yako, si ndio? Haya masaa 8 ukiyapiga mara 30 kwa mwezi mzima inakuwa masaa mangapi? 240. Masaa 240 yawagawanye kwa masaa 24, utapata ni siku ngapi umelala? Ha? Siku 10. Kwa mwezi mzima unalala siku ngapi? Na kwa mwezi mzima unafanya ibada siku ngapi? Siku moja na robo. Kwa hiyo siku 10 unalala, siku moja na robo ndio unafanya ibada. Hii siku 10 pige kwa miezi 12 inapatikana siku ngapi? 120. 120 gawanye kwa mwezi mmoja siku 30, unapata miezi mingapi? 120 gawanye mara kwa 30 unapata miezi mingapi? 4. Kwa mwaka mzima miezi 12 unalala miezi mingapi? Na theluthi ya 12 ni ngapi? Theluthi ya 24 ni ngapi? Kwa hiyo mwaka mmoja walala miezi 4. Mwaka mmoja wafanya ibada siku ngapi?
What up?
15. Bado tuko na muda wa kuchezea kweli? Bado hujapiga masaa unaotumia ukipiga gumzo na wenzako, masaa unaotumia ukiwa umepwekeka na familia yako, masaa unaotumia ikiwa unakula, unaenda kujisaidia, unaenda shughuli zako. Na siku hizi mara nyingi shughuli zinakuwa ni masaa 10. Unaingia saa 1, unatoka saa 11, saa 12. Au chukulia masaa 8. Ikiwa thuluthi moja ushaipoteza kwa kulala na thuluthi nyingine unaipoteza kazini, imebakia thuluthi moja. Na hapo hapo uko na jisaa unafanya ibada, yani katika masaa 24 mtu pia ile jisaji moja kusema hili nimeliamulia mimi, hizi swala tano nitashikamana nazo, ni sacrifice jisaji moja, mtu yaona ni hasara katika maisha yake. Yani kila swala niende msikitini tu, biashara zangu zitaharibika. Allah amekupa masaa 24, umeshindwa kusacrifice jisaji moja kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna muda wa kuchezea na hatuna muda wa kujipangia. Kile unaweza kukifanya leo fanya. Kullama, maneno ya hekima anasema, kullama akharta, kullama taakharta anil muhimma, kullama kana qurbuka laha. Kile unapochelewesha jukumu ndo unazidi kupata kulichukia jukumu. Kila unapolichelewesha jukumu lako ndo unazidi kulichukia jukumu lako. Na kila unapochukia jukumu lako ndo kuna mategemeo makubwa ushindwe kutekeleza jukumu lako. Kwa hiyo pale unapojua kwamba mimi nishakosea jukumu langu, yafaa nitubie, fanya haraka, tubia, wania, ili isije ikawa kama vile alivyosema Allah katika Qur'an, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt.
Mpaka ikimfikia mmoja wenu kifo ndo husema Mola wangu nirudishe ili nipate kutenda mazuri yale niliyoyaacha. Saa hizi Allah amekupatia muda, usije ukataka muda wakati sio kupewa muda. Tufanyeni sehemu ya kufanya ili tusije tukatamani kufanya sehemu ya malipo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.